Wa Tanzania. Ndugu wanahabari, karibuni sana. Tumewaita leo Jumapili kwa jambo moja kubwa sana katika historia ya nchi hii, mtalisikia, lakini nianze kwa kusema sekta ya utalii na maliasili inaendelea vizuri kama ambavyo mnaona hapa mbele yangu. Kwanza tuna baadhi ya tuzo ambazo nchi yetu imezipata kutoka tuzo za dunia na tuzo za Afrika ambazo mlisikia hivi karibuni tumeshinda. Kwa hiyo rasmi pia niwakaribishe, mkizungumza na sisi hapa kimsingi mnazungumza na nchi ambayo inaongoza duniani kwa utalii wa safari. Kwa ile tuzo ambayo mlisikia tuliipata juzi Madeira, nafikiri ni hii ni National Park ile ya Madeira ni hii hapa, ambayo ni tuzo ya dunia na baadhi yenu mlishika, ilipita pita kidogo kwenye media. Lakini Tanzania pia pamoja na zile tuzo za mlima Kilimanjaro, ile kuwa ndio mlima unaoongoza Afrika, na hifadhi yetu ya Serengeti kwamba ndio hifadhi inayoongoza Afrika, lakini of course hata Ngorongoro huko nyuma mwaka huu kidogo haikupata, lakini imekuwa ni hifadhi inayoongoza. Tuna hii hadhi ya kuwa kivutio bora cha utalii, yani nchi ambayo ni kivutio bora cha utalii Afrika. Kwa hiyo Afrika pia tunaongoza, lakini duniani tunaongoza kwenye kipengele cha utalii wa safari. Kwa hiyo tunapowaita leo mfahamu kwamba mmeitwa kwenye sekta muhimu sana kwa nchi yetu, lakini umuhimu huu hauishii hapo, kwamba tumekuwa tukishinda hizi tuzo, lakini niwakumbushe tu mchango wa sekta hii ya utalii ni muhimu sana kwenye uchumi wetu. Inachangia kwenye pato la taifa kwa maana ya GDP kwa takriban asilimia 17 upande wa utalii, lakini ukichanganya na sekta za misitu na maeneo ya misitu na nyuki inafika takriban asilimia 21.5 22. Lakini sekta hii inaajiri watu wengi kwa mawanda mbalimbali kwenye mahoteli, maeneo mengine. Kwa takwimu tulizonazo ni zaidi ya watu milioni 3 wameajiriwa kwenye sekta hii. Kwa ni sekta muhimu sana, lakini mnafahamu pia kwamba ndio sekta namba moja kwa sasa kwenye kuchangia kwenye mapato ya fedha za kigeni kwa nchi, wengine wanafuatia. Kwa ni sekta muhimu sana kwa taifa letu. Sasa ambacho tumewaitia leo kikubwa sana ni kwamba kwa miaka mingi kama mnavyoona Tanzania tumekuwa tukipewa tuzo huko nje kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya, na mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiendeleza kazi kubwa ya uhifadhi na uendelezaji wa utalii iliyofanywa tangu enzi ya Baba wa Taifa. Amefanya kazi kubwa katika miaka yake mitatu minne hii ya kuikuza, kuiendeleza sekta hii. Tunaona filamu kubwa kama Royal Tour, filamu kubwa kama Amazing Tanzania zimefanyika, lakini kazi kubwa imefanyika kwenye uhifadhi. Pamoja na mafanikio yote haya yanayotokana na juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wake wa Tanzania, wahifadhi wenyewe, nchi yetu imekuwa na changamoto au kasoro moja kubwa sana. Tuzo tunaenda kupewa nje, uitwe wapi wapi ndio unakwenda kupata tuzo. Sasa hatimaye tumeamua kuja na tuzo rasmi za kitaifa, tuzo rasmi za kitaifa ambazo ni tuzo za utalii na uhifadhi. Hizi tuzo kwanza zinakuja kujibu hiyo hoja ya kwanza kwamba badala ya kusubiri tuitwe nje ndo tukatuzwe, wanasema mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo wadau wetu wa sekta ya utalii na wadau wetu wa sekta hizi za uhifadhi, uhifadhi inakusudia kote wanyamapori, uhifadhi iwe ni kwenye malikale, iwe ni kwenye misitu. Wadau wetu hawa wote kwa miaka hii niliyoitaja, pamoja na sisi kwenye upande wetu serikali kufanya yaliyo makubwa, nao wametimiza yaliyo mema. Watu wamechapa kazi, wamefanya mambo makubwa sana ya kuleta watalii, kutangaza utalii, lakini kama nilivyosema na kwenye uhifadhi. Hawa watu mpaka waende nje, yani itokee umeitwa huko kwa tuzo fulani sehemu fulani, ndio unaenda kupongezwa kwa kazi yako. Hapa ndani hapajawahi kuwa na tuzo kubwa. Kumekuwa na taasisi wanafanya hiki hapa na pale, tunawashukuru, lakini kitaifa hatujawahi kuwa na tukio kubwa. Kwa hiyo mwaka huu katika ubunifu mpya ambao wizara imeamua Sisi kama wizara, kuanzia Mheshimiwa Waziri wetu Daktari Balozi Pindi Hazara Chana, Mheshimiwa Naibu Waziri Luka Dunstan Kitandula, mimi na timu yangu, naibu katibu mkuu tunaye hapa Bwana Mabula ambaye anasimamia sekta ya utalii, lakini na Kamishna Benedict Wakulyamba anasimamia sekta ya maliasili. Kwa ujumla wetu na wadau wetu tumekubaliana lazima mcheza kwao sasa atuzwe. Kwa hiyo tuzo hizi zitakazozinduliwa rasmi tarehe 20 mwezi huu Desemba jijini Arusha katika hoteli ya Mount Meru, zinakuja zikija na muktadha huo kwamba hatimaye sasa wale ambao wamefanya vizuri kwenye sekta zetu hizi waweze basi kuwa na usiku mmoja wa kupongezwa. Kwa tarehe 20 tukutane Arusha kwa ajili ya kwa mara ya kwanza. Sasa hapa lazima tufafanue vizuri, hatutatoa tuzo kwamba tumeshindanisha mwaka huu, tunaenda kuzindua tuzo kwa maana hiyo kwamba sasa mwakani mchakato kamili ambao utakuwa na categories nyingi za kutosha utafanyika kwa ajili ya kuwapata mabest kwa mwaka huo miongoni mwa mabest. Kila mtu kwenye sekta hii ni the best, kwa maana wahifadhi, kwa maana watu wa utalii, lakini wale best of the best kwenye kila mwaka tutawatambua. Kwa nini kinafanyika mwaka huu? Moja, tunazindua idea ile ya tuzo. Kwa hiyo mtabina, sasa hivi tunasema tuzo za utalii na uhifadhi, lakini kutakuwa na jina moja ambalo linazibrand hizi tuzo ziweze kueleweka pia ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tutazindua ile concept, ni kama premiere tunaita ya tuzo, lakini baada ya hiyo, kwa sababu ndo tunaanza mchakato mwakani na tutakuwa na majopo mbalimbali yatakayosaidia kutangaza hatua zote, wakati gani wadau walete maombi, wakati gani tutapata nominees na kuwatangaza, wakati gani wananchi wapige kura. Kwa hiyo wakati mwakani hiyo the full process, ule mchakato mzima wa kushindanisha na kuja kutoa tuzo utaanza mwaka huu. Kama nilivyogusia, tunazindua hilo wazo, lakini tutazindua jina la tuzo zenyewe ili ziwe na branding, brand name yake. Lakini jambo la tatu tumeona kwa kuanzia ule usiku usiwe kimya kidogo. Kwa hiyo kwa kuanzia tutatoa tuzo chache, takriban tuzo 11 ambazo zitakuwa ni, kutakuwa na tuzo moja kubwa ya heshima, lakini kutakuwa na tuzo nyingine takriban 10 hivi ni za shukran, tunaita appreciation awards. Kwa kutakuwa na tuzo kubwa ambayo ni honorary awards itatolewa kwa mtu of course ambaye jopo ambalo linaendelea na kazi litaona amefanya mchango uliotukuka kwa ujumla wake katika utalii na uhifadhi. Lakini hizi tuzo za appreciation ni kwamba sisi kama sekta, wasimamizi wa sekta, tutaitazama sekta ya utalii na uhifadhi kwa miaka zaidi ya 60 iliyopita na kusema maeneo haya basi, tunapoanza safari hii ya tuzo za kila mwaka za kitaifa za utalii, lakini zenye hadhi ya kimataifa, ni kwamba kuna watu tunawa appreciate, tunawashukuru. Kwa hiyo tukio hilo pamoja na kutoa jina rasmi la tuzo kwa kuzindua hilo wazo, lakini ule usiku pia hautakuwa kimya. Kwa maana hiyo kwamba tutatoa tuzo za heshima na za shukran kwa baadhi ya wadau ambao watakubaliana nasi, na kwa sababu sekta zenyewe zinashiriki na jopo la wabobezi lililoundwa linafanyia kazi kuchambua, watatusaidia kusema kwa mwaka huu. Na hapa nitoe angalizo jamani, tuzo unachoshukuriwa wewe leo sio kwamba wewe ni bora kuliko wengine, ni kwamba leo ni zamu yako, lakini kuna siku na wewe kadri mchango wako unavyokwenda utashukuriwa. Kwa hiyo wale ambao hatutawashukuru kwa mwaka huu haimaanishi unajua kuna thank you na asante. Kwa hiyo unaweza ukawa tu mtu amekwambia asante, lakini haimaanishi hajasema thank you. Kwa hiyo tunawatambua wadau wote wanachapa kazi, lakini kama ambavyo na sisi tumeshinda duniani kwamba we are the best, lakini ziko nchi pia the best, kuna best of the best. Kwa hiyo hizi tuzo ni muhimu sana. Sasa la tatu ni usiku wa wadau wa sekta hizi, baada ya kutumia muda mwingi sana maporini huko kukimbizana na tembo, kukimbizana na simba, Na kukimbizana na rafiki yangu mmoja anaitwa Ngiri, kuna wahifadhi wa Malikale huko kwenye magofu, nafukua mambo ya kale kutafuta historia na mwanadamu ametoka wapi. Kuna misitu huko, nakimbizana changamoto nyingi, lakini upande wa utalii kuna watu kwa mwaka mzima wamekimbizana na biashara ya utalii, kutangaza nchi yetu, kufanya mauzo, kupokea wageni, kuwapeleka kwenye hifadhi, kuhakikisha usalama wao. Ni mwaka mzima wa purukushani, tashtiti na jakamoyo. Sasa usiku huu pia tunakwenda kuweka dhima ya jamani, hebu tu take a break. Let's take a recess. Tupumzike kidogo, tupumue. Kwa hiyo unakwenda pia kuwa usiku fulani hivi, sijui ule ukumbi kama utatosha, lakini ninachosema wadau watusamehe, wale watakao waliko na nini watawakilisha pia wengine, lakini usiku fulani hivi wakuja kutulia hivi kidogo, eh? Nafahamu wadau wetu wale matua guide napambana kule kufikisha kukimbiza wageni, napambana kumtafuta mzee Simba nani hifadhini. Hebu njoo kidogo siku hii utulie, ile jioni tuweze pia kuburudika. Kwa hiyo lengo jingine pamoja na hayo malengo ya kutoa hamasa kwenye sekta, kuwashukuru na kuwa of course, kushukuru na ku appreciate. Unaweza ukashukuru lakini huja appreciate. Kwa hiyo tukiwashukuru na ku appreciate ile jioni ingeweza kutosha, lakini tunasema pia wadau kidogo wa take a recess, wa relax. Kwa hiyo kutakuwa na burudani ule usiku wa tarehe 20 mwezi huu wa 12, na kama ambavyo pia tunavyozidi huko kwenda, malengo yetu ni kwamba tukio letu la tuzo ni la kitaifa, lakini liwe la kimataifa. Kwa hiyo kwa sababu nimesema tunazindua tu ile dhana yenyewe, lakini niko hapa kuwathibitishia kuna siku tutashusha wasanii wakubwa wa kimataifa kutoka duniani kuja hapa nchini, sababu tunataka hii tukio la tuzo linafanyika Tanzania, lakini dunia izidi kuijua Tanzania. Itakuwa pia ni event ya kupromote urithi wa vitu tulivyo navyo kama taifa. Kwa hiyo malengo yetu huko mbele msije mkastuka, tunawaandaa kabisa mkaona A list ya dunia mtu ameshuka kupiga pale one hour ya performance. Lengo ni hawa matua guide, matua operator, wahifadhi huko misituni kwenye Malikale, siku hii wa relax kidogo. Sio kwamba tutaondoka msituni ndio upite ujaribu kuchomoa nyara zetu. Hapana, tutakuwa makini. Unajua sababu tukio litakuwa live, tutawaunganisha wahifadhi popote walipo, hata ambao hawajaja pale ukumbini, waweze kusikiliza good music. Muziki ni chakula, popote walipo wanaendelea na kazi, lakini watalipata tukio live, waweze kurecess kidogo na kurelax. Kwa hiyo kutakuwa na burudani. Sasa kwa mwaka huu naacha hiyo ahadi tu kwamba huko mwaka nitakuja kuikata hii clip na mtanielewa. Tutashusha A list ya dunia, lakini kwa mwaka huu tutaanza na wasanii wa ndani na kutakuwa na vikundi kidogo vya nje. Kwa tunakamilisha mazungumzo, nafikiri siku chache zijazo tutatoa orodha ya wasanii wa ndani na wa nje ambao watapata fursa ya kutuburudisha kwenye huo usiku. Lakini mnatofahamu hii wizara ya utalii kama nilivyosema ni wizara ya kimataifa, si ndio? Ni wizara ya watu ambao tunakwenda duniani mara kwa mara. Kwa hiyo niwahakikishie hata burudani za ndani zitakazofanyika na baadhi ya vikundi vya mwaka huu kutoka nje, kutakuwa na performance kali zilizoandaliwa vizuri kutuburudisha, na mimi mwenyewe ni mtu wa hip hop, bahati nzuri. Kwa hiyo ambao eneo moja ni wapi kabisa leo uhakika hip hop itakuwepo, lakini ni ile hip hop live kabisa, hip hop kali live, mistari itachanwa, ni mimi kama Kingo, ni mimi kama King, zote hizo mtazipata pale. Lakini watu wangu wa R&B itapigwa kidogo, Bongo Flava itapigwa kidogo, cultural music itapigwa kidogo, na kwa ujumla ni usiku wa mtu usiplani kukosa ukipata bahati ya kualikwa. Lakini mwisho tutakuwa live kama nilivyosema kwenye mitandao na vyombo mbalimbali vya habari. Niwashukuru sana kwa kuja. Nafikiri ujumbe muhimu ni huo, tarehe 20 mwezi huu wa Disemba tukutane Arusha kuzindua tuzo zetu za utalii na uhifadhi. Lakini mwakani hatutaziita jina refu, tutakuwa tayari tumeshazindua na jina lake.
Itakuwa usiku fulani hivi amazing. Tuwakaribishe wote wadau wetu wa utalii, tuwakaribishe wote wadau wetu wa uhifadhi, tuwakaribishe Watanzania kulifuatilia tukio hili. Lakini kwa ujumla tuko hapa leo na kwa kuelekea tuzo hizo ku appreciate na kushukuru kile ambacho kila mdau kwenye sekta hii amekifanya, tukianza na mdau wetu namba moja, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa, akenda mabondeni, akenda milimani, akenda kwenye maji, akenda kwenye mahifadhi kule kuitangaza nchi yetu. Ni rais aliyeweka rekodi ya dunia kwa maana ya kutoka ofisini siku 8 mfululizo kwenda kurekodi, na hizo unaondoa siku za voice overs na siku alizofanya masuala mengine kwenye kutengeneza filamu ya Royal Tour. Tunaipeleka tuzo hizi Arusha pia kwa appreciation ya kazi kubwa sana iliyofanyika kwa uhifadhi. Hifadhi zetu zile kubwa nyingi ziko Arusha, lakini wadau wetu wengi pia wako Arusha. Tunapeleka mwaka huu uzinduzi, mwakani sijatangaza kituo, maana pia tutashindanisha miji kuweza kuhost hizi tuzo za utalii. Malengo yetu ni tuwe tunazunguka. Kwa hiyo tuna appreciate Arusha pia mwaka huu itahost uzinduzi, kwa tukutane wote kule Arusha. Lakini niwashukuru pia wadau wote kama nilivyosema, wahifadhi wanaokesha mchana na usiku, tuwashukuru watu wa utalii wanaofanya upande wa biashara. Lakini kwa fursa hii na kuelekea tuzo hizi pia tuwashukuru watendaji kuanzia ngazi ya wizara, tunamshukuru waziri wetu, naibu waziri, mimi mwenyewe, watendaji wenzangu.